Rayvanny na Baba Levo ni marafiki wa karibu ambao wamepitia mengi sana mpaka kufika hapo walipo leo. Kwa mujibu wa Rayvanny, amefunguka jinsi gani ambavyo alilazimika kutoa pesa zake mfukoni ili kukamilisha video ya Ngongingo ya Baba Levo baada ya lebo yake ya zamani kusema haiwezi kutoa pesa kukamilisha video hiyo. Kwa maelezo ya Rayvanny, anadai kwamba wakati wamekutana na Baba Levo kwenye gari moshi treni, ambapo video ya Zipopolilo ambazo ilifanyika ndani ya treni, basi Baba Levo alikuwa na nguo moja tu ambaye aliweza kuonekana kwenye ile video, lakini baadaye alivyokuja kufanya wimbo wa Ngongingo, lebo yake ya WCB Wasafi iliwaambia kwamba hawana hela ya kukamilisha video ambayo ameifanya na Baba Levo, hivyo ikamlazimu Rayvanny aweze kuitoa hela yake mfukoni ili waweze kukamilisha video hiyo. Lakini kwa upande wake akadai kwamba wakati yote haya yanatokea huku Baba Levo alikuwa anaishi hotelini, ambapo hotelini hapo alikuwa anapewa kila siku 60,000 na Rayvanny, huku akiwa ameshindwa kulipia milioni 3, ila kila siku anampa pesa 60,000 ya kuweza kulipia hotelini ili aweze kujistiri Baba Levo. Hii ilikuja baada ya Rayvanny ni kuwa miongoni mwa wale watu ambao waliweza kushiriki kwenye uzinduzi kwenye hafla za uzinduzi wa ofisi za media ya Baba Levo ambayo iliweza kuzinduliwa huku Diamond akiwa ni mgeni maalum aliyekata utepe na Rayvanny kuweza kuhoji katika picha ambazo zipo kwenye ofisi hiyo, picha yake ikiwa haimo, na Baba Levo kudai kwamba picha ya Diamond Platnumz basi ndio hiyo hiyo na Rayvanny yumo humo humo. Kwa hiyo Diamond kamwakilisha Rayvanny, na Rayvanny kudai kwamba kabla ya kufika kwa Diamond Platnumz aliweza kumsaidia kwanza yeye. Katika ofisi hiyo kuna picha za watu tofauti tofauti ambao waliweza kumsaidia. Picha ya kwanza ni picha ya Juma Nature ambaye alimsaidia. Picha ya pili ni picha ya Zitto Kabwe, lakini picha ya tatu ni ya Shilole na picha ya nne ni ya Diamond Platnumz, huku wakidai kwamba picha zake hazipo, huku zikiwa zipo picha tano tu ikiwemo na ya P-Funk Majani ambaye ni producer wa Bongo Records.